OSTV kwa ajili yako.
Bana, another big time mkakas ndo kazi aino dwanza itakiwe kupanic wala nini, inabidi tu relax. OSTV kama kawaida, time nyingine hii hapa tunasomana na kukutana hapa hapa kupitia OSTV Tanzania, sehemu pekee ambapo unapata information mbalimbali, au sio, kama za siasa, burudani, michezo, makala, afya na vitu kaa hivyo. Sehemu ni moja tu, OSTV Tanzania. Big shout out to you ambaye tayari umeshafanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kama bado haujafanya hivyo, fanya kufanya hivyo, au sio? Yani inabidi usubscribe na kubonyeza alama ya kengele, ukae katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi ambao umefanya hivyo. We ni mjanja kinoma noma. Tena ukiona ujanja wako unapungua, wasitue wajanja wengine, waambie OSTV Tanzania ndo kitu ambacho ili uongeze ujanja wako. Mimi naitwa Professional Info Quick Tina Mohao Hunter Das Maswag Name. Watoto wazuri wananitaga B kwa sababu ni finest FLD agara hii anaonekana kupitia screen yako, lakini Mnyamwezi ambaye amenyoosha sehemu ambayo imejipinda mpaka mchongo una enjoy kuangalia anafahamika kwa jina la Director Faisal. Nakupa mabanzi ya heshima kwa kuendelea kuitazama hii hapa. Endelea kuitazama mpaka mwisho, exclusive interview, na nafasi ya kwako ni kubandika comment hapo chini. Lakini pia Instagram, Facebook na Twitter tunasomeka kama OSTV TZ. Utatisha sana ukitufuata na huko. Leo exclusive interview ya OSTV tuko na nani? Huyu hapa mzee baba. Kwema?
Kwema nabii.
Kama kawa.
Freshi.
Mbona umepoa?
Mitikasi tu mihangaiko ya siku mbili tatu zilizopita.
Ya usiwe sikukuu fulani nini?
Mchaka mchaka ilikuwa kidogo.
Haina noma. Huyu mzee baba bana ni DJ. Jina atakuja kujitambulisha mwenyewe. So mara nyingi ma DJ waga hawaongee ongee, yani mdomoni wao wanaga mambo mengi. Wao wanaongea tu na viganja vya mikono, ndo kazi yao inaisha hapo. Utaona moja kati ya clip the way vile jamaa anafanya hapa hapa kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. E bana, kwa mtu ambaye hakufahamu jina lako?
Inaitwa Patrick Wilson, ila nickname ya kazi natumia kama DJ Prince.
DJ Prince, au sio eh? Mzee baba, labda kwa kifupi sana, au DJ wapi ulianzia mpaka hapa tunapiga story kupitia exclusive interview ya OSTV?
Sasa nimeanzia mbali kidogo. Kwa sababu nakumbuka mimi nilikuwa niko home, yani kipindi hiko kabla hata sijaanza kujitegemea, kwa nakaa zangu home. Lakini kipindi hiko cha kama miaka ya 90 na kitu hivi, kama 90 na ngapi, tuseme 99 hivi, 2000, kulikuwa kuna vile visherehe sherehe vya kinyumbani nyumbani, kuna kama komnio sijui kipaimara. Sasa pale home tulikuwa tuna big sound, yani kipindi hiko kizungumzia Sony Sony kweli.
Ya nyumbani tu pale pale yani mzee baba ndo aliinunua yani.
Mziki wa CD wenyewe tunaita CD 3 kipindi hicho.
Yeah. Nakubali.
Kwa hiyo basi tu nikajikuta napenda mziki, nachukuaga muda naandika kama nasikiza kama vipindi hivi, baadhi ya ngoma nikizielewa naandaa yani kwa kuandika kwenye karatasi majina ya nyimbo, msanii. Nikipata 200 300 naenda kubani zangu CD nasikiliza ngoma zangu. Sasa ikawa home wanapenda zile collection zangu ambazo nazitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo ikitokea labda kuna kishughuli chochote cha nyumbani, wanasema hapa, kwa hiyo nyimbo tunapata wapi hapo? Bwana huyu bwana huyu atatufaa. Wewe je, mkabidhini tu kila kitu. Kweli unakuta sound tunatoa nje pale. Tunapiga debe, watu wana enjoy. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa yani kila siku nimetoka kwenye CD mara nimekuja kwenye flash zilitoka kipindi hicho. Flash tukawa tunatumia, na kipindi hicho kuna baadhi ya majirani zetu walikuwa wamenunua miziki ya kukodisha kodisha. Basi nikawa siku nikipata time naenda pale, yani kama kusaidia saidia tu kubeba beba, leo naenda kupiga sehemu fulani, nawabebea speaker. Yani ile tu kuweka mazingira ya kuwa na ukaribu wa vile vitu. Basi ikawa natokea mpaka kipindi watu wameamua kukuamini, yani kwamba leo hebu anza kwanza. Unajua msha set yani pale, mimi naenda kula. Mwenye kazi yake anakwambia mimi naenda kula, hebu piga kidogo.
Tangulia.
Basi vile naenda, kuna vitu vidogo vidogo nakuelekeza mtu hivyo, yani sio kwamba labda yani kupenda unachokifanya ndio kitu.
Ni ndoto yako yani.
Yeah. Yani nilijikuta napenda kadri siku ninavyozidi kwenda, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui. Nimeanza kufuatilia, kuna vitu navijua, kwa hiyo nikawa nataka kujua na vingine zaidi.
Zaidi. Okay.
Basi nashukuru Mungu amenisimamia mpaka hapa nilipo.
Okay. Hiyo ilikuwa mkoa gani?
Hiyo ilikuwa Dar es Salaam.
Da. Okay. Kutoka Dar es Salaam mpaka Mtwara Tanzania.
Ilikuwaje ni safari yako?
Kilichonitoa Dar of course ilikuwa ni masomo. Nilikuja kujiunga huku na chuo cha TIA, ilikuwa mwaka 2015 mwezi kama wa 9 hivi. Nilikuja kujiunga huku na masomo. Bahati nzuri kuna jamaa yangu mmoja nikakutana naye huku. Anaitwa DJ Pilo. Yeye alikuwa anapigaga maeneo fulani ya Mnalani pale.
Taja tu jina.
Ilikuwa Fire Kantini.
Yeah.
Yeah, Fire Kantini pale nikamkuta. Akaniambia wewe umekuja huku? Nikamwambia eh. Vipi mishe fresh fresh. Akaniambia mimi ndo niko hapa napiga piga kazi. Before ya kukutana naye huku Mtwara, yeye alikujaga kufanya kazi ambapo mimi nilikuwa yani na kama mwanzoni nilianza kama kujitolea. Lakini baadaye nikaja nikaaminika nikawa nafanya kazi panaitwa Dar Live Mbagala pale. Kipindi hiko kulikuwa kuna bro mmoja anaitwa Marehemu DJ Juice. Mungu amemchukua, naomba amsimamie ampumzishe salama.
Yeah, rest in peace. Alikuwa pia ni DJ wa radio yule.
Ya, alikuwa alipiga Times FM na baadhi ya vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo alinipa msaada mkubwa sana, siwezi kuficha. Alinipa msaada mkubwa. Kuna kipindi akawa ananiita mpaka radio, yani mimi naenda nafika radio, ananiambia unaona mazingira, yani kuona tu mazingira. Kwa sababu mimi sikuwahi kufika radio. Ila yeye ndo alisababisha mimi nikafika radio nikaona mazingira, haya ndo mazingira ya kazi. Yaani hivyo kwa ananivuta niwe karibu naye.
Exposure ile.
Yani nikitaka kitu kufanya au nimefanya nakwambia hapa haujafanya poa, fanya hivi. Au niangalie mimi ninavyofanya. Kwa hiyo yeye yani ndo mtu mkubwa ambaye alisababisha mimi kwanza kuipenda zaidi ile kazi na kusababisha mpaka nifikie hapa. So nilikuwa naelezea kuhusiana na mshikaji ambaye nilikutana naye.
Kuhusiana na ule mshikaji wa afa ya kantini.
Basi baada kuwepo pale Dar Live, na maana mshikaji sasa ndo akaja pale alikuwa aje kupiga.
Yeah.
Akaja kupiga kazi kama guest DJ, ndo kufahamiana siku ya kwanza. Baada ya pale tukapeana namba tukawa tuna chat. Sasa ndo nilivyokuja Mtwara huko nikakutana naye, akaniambia siku hizi ndo niko hapa kwa kantini napiga piga. Nikamwambia basi poa, ngoja na mimi nikitulia tutachekeana, kwa sababu nilikuwa sija set, yani sijajua mazingira yakoje na nini na nini. Nikawa nadili na issue zangu za chuo. Nikaona sasa muda mwingine napata labda nimeingia chuo asubuhi, mchana nimekaa tu zangu, sina issue. Nikasema kile ninachokipenda mimi pia naweza nikakifanya kwa time hii ambayo nimerelax. Kweli nikamcheki jamaa, nikamwambia vipi naweza nikawa nakuja kukupiga tafu?
Yeah.
Akaniambia wewe tu, mbona sio tatizo. Wewe mimi nimepiga pale siku ya kwanza tu. Yaani nimepiga siku ya kwanza.
Yeah.
Jioni yake ile tumemaliza, sijui pale ndo mshaji amemaliza, natoka narudi home.
Yeah.
Jamaa akaambiwa mwambie Prince kesho tuonane, akaambiwa na meneja. Kipindi hiko alikuwa meneja, kuna bro wetu mmoja anaitwa meneja Sam, nadhani unamfahamu.
Yeah.
Yeah. Akaambiwa mwambie Prince kesho aje tuzungumze.
Yaani umekubalika kwa kazi uliyoifanya ile.
Yeah, yani kwa kusaidia tu, kujitolea.
Yeah. Safi.
Basi kesho yake tukakutana pale tukaongea, akaniambia tunapenda unachokifanya, hata wateja pia wamefanyaje? Wameenjoy. Kwa hiyo kupitia mkifanya combination wewe na mwenzio, basi kuna kitu kizuri hapa kitafanyika. Basi tukaongea pale kuhusu masuala ya kiviasi na nini. Tukakubaliana, tukaanza kazi. Kwa hiyo nikawa napiga zangu chuo, napiga na kazi.
Kazi.
Huwezi amini tena kupitia pale pale Fire Canteen.
Yeah.
Kuna brother mwingine nikakutana naye anaitwa Tariki, alikuwa yeye anapiga Maisha Club. Nikakutana na Tariki, nikakutana na George, wote walikuwa ma DJ.
Connection zinaendelea.
Connection zinaendelea. Tariki pia naye akanielewa ninachokifanya. Akanishika mkono akaniambia bwana, kuna nafasi pale. Hebu njoo tushirikiane tuone inakuwaje.
Maisha Club.
Nikamwambia sasa mimi nipo huku napiga kazi. Akaniambia wewe tutajua namna ya kufanya. Yaani hatukuzuii wewe ufanye kule kwamba peke yake utakuwa unafanya tu kule. Sisi tumekukuta hapa, wewe utaendelea hapa kwa sababu hapa mnawahi kufunga. Ukimaliza unakuja tunajiunga kule. Fresh, mdogo mdogo tukaanza hivyo, nikapiga napiga. Of course watu wakawa wanaelewa ninachokifanya. Marafiki wakazidi kuongezeka, pia connection ikazidi kuongezeka. Ikawa nafika stage mtu ana jambo lake. Yaani mimi sikuwahi kwamba tangia nimetoka Dar kule, sikuwahi kukaa mtu akanicheki kwamba bwana kuna kazi hapa, hebu njoo ufanye. Sana sana mimi kule nilikuwa najitolea, yani mimi ndo naenda kuomba.
Yeah.
Lakini ikafika stage nimefika Mtwara, watu wananitafuta.
Watu wanakutafuta.
Bwana kuna kazi njoo tufanye mbili tatu.
Of course mwanzoni tumepiga tu hizi dilili mchwala, yani uonekane tu unafanya kazi. Piga piga hivyo maisha yakawa yanasogea, ila bahati nzuri au mbaya pale Maisha Club pakafungwa. Akasema unafanya marekebisho. Pakafungwa, mimi nikaendelea zangu mishe za Fire. Piga piga mishe za Fire mpaka baadaye sasa ndo nafikiri yule bosi alijiongeza akasema afungue sehemu nyingine. Akafungua, kuna sehemu nyingine ilikuwa inaitwa Peninsula. Fungua Peninsula. Bosi akasema Peninsula kule tutatafuta ma DJ wengine. Unaona, wakatafuta kweli ma DJ wengine kutoka Dar, wakaletwa pale. Ikasemekana mimi nibaki wapi? Nibaki Fire. Kipindi hiko mwenzangu alishaondoka yule ambaye nilimkuta sasa.
Yule ambaye alikukaribisha yule.
Yeye alimove akawa anaendelea na mishe zake zingine. Baada ya kufungua kule nani Peninsula, ikasemekana mimi nibaki Fire.
Fire.
Lakini mwisho wa siku bosi alisema kwamba tutakuwa tuna rotate, yani sio unakaa tu hapo hapo. Tutakuwa siku unapiga Fire, siku unapiga Peninsula.
Siku unapiga Fire, siku unapiga Peninsula.
Sasa issue ikaja, kila kitu kimeshakamilika, Peninsula inatakiwa kufunguliwa siku ya ufunguzi. Of course kule Fire watu walikuwepo, lakini sio kivile, kwa sababu hizo ofisi zilikuwa ni karibu, nadhani mwenyewe unaelewa.
Yeah, naelewa.
Fire na Peninsula sio mbali. Kwa hiyo mtu kumove kwenda huku na huku inakuwa ni rahisi.
Yeah. Rahisi, yeah.
Sisi pale tulibaki na watu wachache kwa sababu watu wanapenda vitu vipya, wakawa wanataka wakaangalie kule pakoje.
Yeah.
Basi mimi nikawa naendelea kukomaa pale, napiga piga zangu ngoma. Huwezi amini imefika saa 3. Bosi kaja na gari pale. Ananiambia wewe twende tukapige kazi, twende tukapige kazi. Funga funga, yani pale tunalazimisha sasa pale tufunge muziki, nitoke na mashine niende nikafunge kule.
Basi kabisa. Yeah.
Meneja akamaindi ambaye anasimamia kazi.
Yeah.
Akasema huyu hawezi kumtoa, mtoaje?
Yeah.
Shakubaliana, tumegawana wafanyakazi wakule wakule wa huku wa huku.
Yeah.
Bosi akatumia ubabe, yani unajua mimi ndo mwenye mali, mimi ndo bosi.
Yeah. Mkurugenzi.
Mkurugenzi. Wewe twende. Sasa mimi siwezi kukataa na mwenye mali yake kashasema.
Yeah.
Kweli tukaenda kule tukaamsha sana, tukaamsha. Baada ya hapo pale kuna misunderstanding zilitokeaga baina ya mimi na meneja wa kule sasa.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa sababu meneja wa kule yeye ndiye aliyotafuta wale ma DJ.
Yeah.
Sasa kuna baadhi tu ya vitu vidogo vidogo, mambo ya kibinadamu.
Mambo ya kibinadamu hayo. Yeah.
Lakini mwisho wa siku nafikiri mpaka leo ndio tunaongea, tunafanya nini, tunapiga.
Yeah.
Basi baada ya pale kutokuelewana na meneja, mimi nikasema ngoja nisepe nifanye mishe zangu zingine. Of course natoka pale, sio kwamba kuna sehemu nimepata naenda kufanya kazi. Hapana. Natoka pale mimi naenda ghetto, naenda home, alafu ilikuwa sikukuu ya Pasaka.
Haujui unaenda wapi.
Naenda home, nakumbuka ndo siku hiyo, siku ya kwanza mimi na wewe tunakutana, kama nakosea au kama sikosei.
Mimi na wewe au sie?
Mimi na wewe. Yaani kumbukumbu yangu ndo inaniambia hivyo.
Yeah.
Nafika zangu home, mshikaji wangu ambaye alinipokeaga Mtwara anaitwa Kenny. Akanambia, uko wapi? Mbona nasikia huko kuna mieyusho imetokea? Nikamwambia kweli kuna mieyusho, mimi niko zangu home. Akaniambia, sasa mimi leo na tuna kimeo pale cha ofisi. Tunapiga pale nani wanapoita Mtwara Supermarket kipindi hicho.
Yeah.
Nyuma pale. Hebu njoo. Njoo shangae shangae tu hapa. Maana hapa tumekuja kupiga lakini DJ wa hapa walikuwa wana complain kwamba haaminiki. Yaani sio mtu wa kuamsha.
Uwezo wake mdogo.
Ona basi mimi nikasema ngoja nikatembee kwa sababu ni sikukuu alafu niko tu home.
Yeah.
Huwezi jua Mungu amepangaje.
Yeah, for sure.
Kwenda kule ndo nikakuta nyie mnaendelea pale. Of course Kenny akanipambania mimi pale, akanipa chance ya kupiga. Yaani sio kwenda kuongea na manager.
Yeah.
Kumbe yeye alishaongea naye before lakini mimi hajanikutanisha naye.
Yeah.
Kapiga pale, kupiga kupiga.
As a guest DJ.
Yaani sio kwamba ndo ilikuwa ni kazi yangu hapana.
Yeah,
Nimepewa tu chance bwana, onyesha ulichokuwa nacho.
Yeah.
Na mimi nikatendea haki, nikafanya ninavyofanyaga. Basi wale tena wakaelewa.
Yani wewe mzee, yani wewe unapigaga teki moja tu, yani teki moja afu nyinyi ndo mtajaje. Hongera sana, uwezo au sio?
Ujue siku zote tunasema amini katika unachokifanya.
For sure.
Yaani fanya kama unavyofanya. Usiwe mtu wa kuongea ongea tu kwamba bwana mimi mtu fulani, mimi mtu fulani, hamna. Wapo watu wanaokuona unafanya kazi, wataku appreciate. Na hicho ndio kitu cha msingi.
For sure.
Basi baada ya kuelewa pale, issue ikaja kwenye mapato sasa.
Yeah. Tunalipana vipi?
Tunalipana vipi? Huwezi amini, mimi ile kazi ya mara kwanza ilinikosti. Yaani ile mara ya pili, sio mara ya kwanza, mara ya pili ilinikosti kwa sababu nimeenda pale sina kazi na hao jamaa walishapata taarifa kwamba jamaa ametoka yupo tu home.
Yeah.
Kwa hiyo kinamna fulani niligandamizwa.
Yeah.
Sema nikasema ni bora hivyo kuliko kukaa bure nyumbani. Sababu kuna vitu vingine kadri siku zinavyozidi kwenda kuna cost, yani lazima, yani kwa siku lazima kuna kiwango ukitoe.
For sure.
Kwa hiyo nikaangalia, kasema nitapunguza tu kama nilikuwa na matumizi makubwa. Nitapunguza kidogo, naamini siku zinaendelea, kazi zinaonekana, biashara itafanyika, hata ukimuelezea bosi atakuelewa, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nina shida, ngoja nikomae.
Acha nikomae. Yeah.
Kweli nikakomaa pale. Huwezi amini, yani kile ndio kilikuwa kiwanja cha moto.
Yeah. Mtwara mzima, mi shahidi wa hilo bana. Yaani Mtwara mzima ukisikia wapi? Mtwara Supermarket au sio? Maarufu kama GR7 au sio?
Hiyo ilikuja baada ya kutoka pale sasa. Ya GR7 ilikuja baada ya kutoka pale.
Sasa hiyo sehemu mpya ya kazi ya ubwana ambapo tumeishia ilikuwa ni Mtwara mzima. Yaani siku za bata ni huko mpaka parking yani inajaa. Yaani sehemu ya kupaki ile gari hakuna. Naongopa mzee?
Hiyo for sure, for sure.
Yeah.
Mpaka nilikuwa nafika stage kuna wenzio unafanya nao kazi radio, labda ameingia kipindi cha usiku. Unaona? Mtu kaingia kipindi cha usiku, yeye anapiga kazi huko, lakini anawaza yani kwamba da kule sasa sijui, kwa sababu kule ilikuwa hakuna muda maalum.
Alafu anawaza nini kinaendelea huko? Yeah.
Muda wote unaweza kukuta mmezidisha muda funga, au siku nyingine ukuta mmerelax mpaka muda fulani, mida mibovu.
Yeah. Yeah, for sure.
Kwa hiyo mtu akanajiuliza kule, huko vipi, nakutana ananipigia mpaka simu yani. Bwana vipi huko fresh? Pia huko.
Nikitoka kipindi saa 6 nitawahi.
Nitawahi. Naambia leo fresh leo.
Yeah.
Basi unakuta jamaa, yani hivyo, yani watu wakawa wanapenda yani ile kwamba wakija pale wanajua watasikiza ngoma kali, watakutana na watu wengine classic.
Yeah.
Kwa sababu kuna sehemu zingine mziki unapigwa, lakini aina ya watu wanaopigiwa mziki ndio tatizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi tukaendelea kukomaa pale. Pale ikaja ikaonekana kwamba ile eneo la maana kulikuwa kuna sheli pembeni.
Yeah.
Kuna mtu mwingine akawa amenunua.
Yeah.
Kwa hiyo ikaonekana pale sheli na mkusanyiko wa watu karibu inakuwa tatizo, inaweza katokea ajali ya moto. Ikawa shida pale.
Yeah.
Pale kwa hiyo ikabidi tuamliwe pale, yani tusitishe, tutafute sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo mabosi wakajiongeza, tukasogea eneo lile kule ambao tukaenda, ikawa kama jela 7 sasa.
Yeah, okay.
Hapo pale tukapiga piga mishe, piga mishe. Kuna brother tulipiga naye kazi, Fire, naye pia alikuwa ni as manager. Alikuwa anaitwa David. Naye alikuwa ni pamoja na manager Sam. Sasa yeye alikuwa ametoka ameenda Dodoma kufight.
Yeah.
Fika kule Mungu mkubwa akapata general manager katika klabu moja inaitwa Club 7 au Ngalawa Bar.
Dodoma hii.
Hiyo Dodoma. Bro kafika kule, kuna nafasi katokea DJ akasema kwa nini nichukue kijana wangu, tumefanya naye kazi siku nyingi na appreciate uwezo wake, anaweza akanisaidia. Kanipigia simu mimi. Of course alikuwa ananicheki kila siku yani. Hapo sasa mimi nikiangalia huku kuna pia mabosi wananiamini.
Yeah.
Tayari wananiamini. Kuwaacha na kuaje, nimetoka nao mbali kidogo.
Mbali.
Ikawa tatizo. Angalia sasa ilivyokuja kuja picha nyingine mbovu. Na meneja Samu yeye akawa amerudi tena Mtwara kwa sababu alitoka.
Yeah.
Akawa amerudi tena Mtwara, akawa yuko hapo kwenye kiwanja kinaitwa Shooters hapo.
Yeah. Cha moto.
Aya, akapata taarifa kijana wako yule ulompokea ukampa kazi, sasa hivi anapiga kazi mbaya.
Yaani yeye ndo gumzo mjini hapa.
Yani yeye ndo hafai. Ila kweli akajaga pale kuangalia akakuta yani moto nao wakakule sio kitoto.
Hatari, hatari.
Sema mimi akanicheki, akaniambia mdogo wangu nimekuja, sema wewe inabidi tufanye kazi tu. Kumbuka kwamba mimi ndo yani si unajua ile akuongea kwa ubaya.
Nafasi za kwanza kwanza zile.
Yani mimi ndo nilifanya watu wakakuamini.
Yeah.
Nilianza kukuamini mimi nikiamini kwamba unaweza kufanya kazi hivyo. Kweli mimi nikasikiliza na ni kweli ukifikiria kibinadamu, yani mtu alianza kukuonyesha njia Mheshimu sana kuliko hao wa mbele unaokutana nao.
Heshimu sana.
Bila yeye hao wa mbele usingekutana nao. Sasa pale akawa amenipa wakati mgumu kidogo kwa sababu ukiangalia shoot
Maamuzi gani sasa?
sababu ukiangalia Shooters na ile Jela 7.
Kama sina bato hivi.
Alafu ukiangalia ni mazingira ya karibu tu, ni hapa hapa ambapo mtu anaweza akatembea kwa mguu kafika.
Yeah.
Umeona? Mimi nikasema ili kuepusha hii, ngoja niende Dodoma.
Kwa yule David yule.
Mimi nikaenda zangu Dodoma.
Yeah.
Dodoma tukakaa, piga kazi, piga kazi kule. Sema kwa mazingira ya kule mimi binafsi akanishinda. Nikasema afu pia ukiangalia mtu ambaye alikuwa ninaishi naye alikuwa tayari ni mjamzito yani.
Shame yani.
Sasa nikaona nimeshakaa kule, nimefanya kazi ndiyo sawa, nimetafuta. Basi kulingana na hali yake sasa hivi inaendelea kubadilika. Ngoja nirudi kidogo naye ajisikie faraja, maana alikuwa kila siku sim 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 sim.
Na wanashauri pia wataalamu wa afya kwamba bidada akiwa mjamzito inabidi tuwe nao karibu wale.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo mimi kanilazimu nirudi. Yaani kule nikadanganya kwamba bwana itaenda itarudi, kuna mgonjwa home, mimi nataka nikamcheck.
Taenda itarudi.
Poa, akanipa mpaka nauli, mimi nikachomoka. Lakini David nikimwambia ukweli kabisa, bro, mimi hapa nasepa, mimi sirudi.
Sirudi. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikatoka nikaaga tu kule fresh. Yaani sio kwamba nimeondoka kwa ugomvi hapa. Nikaaga tu fresh. Nikarudi zangu. Kurudi zangu huku. Hapana. Kabla sijatoka kule. Kabla sijatoka, Sam pia alinicheki, akaniambia mdogo wangu mjini sikuoni, nasikia upo Dodoma.
Yeah.
Nikamwambia kipindi cha mwanzoni mwanzoni.
Yeah.
Basi fanya uje tupige kazi.
Yeah.
Nikamwambia pia bro, mimi nilifanya hivi kuna maana, kulikuwa kitu ndio maana nikafanya hivi. Sema nikija huko takuelezea vizuri.
Nilichora script iende irudi afu itarudia hapa.
Alafu ukisharudi sasa bado watu wanakuelewa, yani hujatengeneza ugomvi.
Ugomvi. Yeah.
Kweli ikawa kila siku anaendelea kunicheki, njoo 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 njoo. Mimi nikaona huyu ndo amenifungulia mimi mpaka sasa hivi, yani watu wanasikia Prince, wanasikia nani, yani kwamba DJ mkali na nini, kwa sababu yake.
Yeah. Yeah.
Pasipo yeye kunipa ofisi mara ya kwanza na kufanya kazi mimi nisingejulikana. Nikasema ngoja niende. Ukizingatia na wife pia mjamzito na pia naenda kufanya kazi karibu na nyumbani, itakuwa ni jambo sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka zangu pale, nikamwambia bwana mimi nataka nije. Akaniambia poa, uweze mimi akanilipia nauli. Na kule mimi niliaga na nikapewa na nauli pia.
Nauli.
Kwa hiyo yani kwa sababu meneja tu akajua kwamba Prince bwana ni mtu muhimu, kazi anapiga.
Double bando.
Yani sitaki apate tabu. Wewe hela yako kaa nayo fanya vitu vingine. Kwa akanipa nauli, mimi nikachukua nauli mpaka Dar mpaka hapa. Kufika hapa kanikabidhi tena ofisi. Ndio hiyo Shooters. Ndio piga piga Shooters, piga Shooters. Of course nilivyorudi mara ya kwanza. Nilivyorudi mara ya kwanza nilirudi na moto, yani mpaka kila mtu akaniambia baba hatari.
Ujio mpya.
Hatari. Yeye anasema unyama mpya. Hatari. Piga piga ngoma, piga ngoma kila siku. Hatari. Lakini baada ya kama mwezi hivi mbele, nafikiri hata wewe ulisha kunicheki.
Yeah, ningeshangaa usingenitaja. Nilikwambiaje? Nipe sifa kidogo.
Unaona?
Yeah.
Wewe pia nafikiri ulinicheki. Siku hiyo ulinipigia simu, nilikuwa niko hapo hapo shule. Nikanambia Prince, kuna kitu nataka tuongee, lakini sasa hivi niko busy napiga kazi.
Yeah.
Sema nikitoka kwenye kipindi nitakucheki tuongee. Sasa mimi mtu akishaniambiaga hivyo, yani nakuaga na kimuemue wenyewe sasa.
Ataka kuniambia nini huyu?
Nataka kuniambia nini? Ana dili gani anataka kunipa?
Yeah.
Umeona? Lakini kabla hapo pia kuna watu wawili watatu walishakunicheki wakaniambia bwana Prince, siku hizi mbona yaani kawaida, mbona hatuoni maajabu?
Yeah.
Umeona? Nikawa najaribu kutafakari, wao wakunifungukia zaidi. Lakini siku hiyo sasa ndo baadaye, baada kuna wewe pia unachelewa, mimi nikakugongea simu. Nikamwambia vipi? Fresh. Kuna misho niambia tutaongea, inakaaje? Wakaniambia wanangu, mimi hapa kwanza kama shabiki wako ambaye napenda unachokifanya. Na sio mimi tu. Pia kuna baadhi ya watu wengine Walishakaa wakazungumza na mimi nikiwepo. Siku hizi umedrop, yani sio kazi kazi, yani unapiga tu, kiwango kimeshuka. Tatizo ni nini? Nikajaribu kukuelezea kuna moja mbili tatu, kuna changamoto za kimaisha pia, kuna majukumu mapya yamekuja ambayo mimi sikuwahi kuexperience. Kwa hiyo vitu kama hivyo nashukuru ulinielewa, lakini na pia nilikuahidi kwamba mimi nitafanyia kazi kwa sababu sio kwamba liko nje ya uwezo wangu, hapana. Naweza kupambana na nita fight, nitarudi kwenye vile vile viwango vyangu. Kweli tangia siku hiyo nikawa natafuta namna ya kufanya kuwathibitishia watu kwamba bwana, kweli niliteleza, lakini sasa hivi nipo kwenye standard ile ile ya mwanzo na nitavuka, nitaenda mbele zaidi. Basi nikawa najaribu sasa, kwa sababu kipindi kile ujue nilikuwa na relax, yani sina muda wa kusema kwamba kuna ngoma imetoka labda nifuatilie, kwa sababu mimi sometimes nilikuwaga kama nikiwa home naweza kukuta nimetoka job saa 7 au saa 8, naweza nikafika home, yani nikisikia tu nyimbo moja imetoka, labda imetoka usiku, alafu sikuipiga, mimi silali mpaka ni download.
Uwe naye.
Sasa kwenye kudownload pale huwezi kudownload tena moja tu ile ile, lazima utasema uanze kuchambua, kuna zingine, kuna zingine, kuna zingine. Unajikuta umetumia muda mwingi, lakini kuna vitu vingi pia umevipata vingine ambavyo watu hawajawahi kuvisikia. Kwa hiyo ukija tena ukipiga pale umepiga tofauti na jana, kwa sababu kuna ngoma nyingine mpya umezipiga na ni kali, watu wanazielewa. Kwa hiyo pale ndo inaonekana kwamba jamaa huyu kweli anabadilika. Ni tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu nilikuwa na relax. Najikeep sana busy na majukumu mengine. Kwa hiyo sipati muda wa kuandaa labda hata playlist.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Ikasogea sogea, siku zinaenda, piga kazi bado utapiga hapo hapo shooters, shooters, shooters. Na mpaka shooters zinakuja kufungwa. Na mpaka sasa hivi bado tunategemea tutafungua hapo tena tutarudi kazini.
Okay. Asante sana mzee baba. Safari yako imekuwa ndefu, umeshare na sisi, tunashukuru sana. Exclusive interview kupitia OSTV Tanzania, anaitwa DJ Prince, ni moja kati ya DJ mkali, trust me. Yaani mimi mpaka anasema kitu huyu jamaa mkali. Ah, basi ujue wewe ni mkali kweli. Waga mimi sipakagi, yani simsifiagi tu mtu kwa sababu vitu vizuri mimi navijua. Alafu hii industry ya burudani nini? Nilikuwa namwambia ndugu yangu juzi, yani mimi nisingekuwa nafanya issue yoyote kwenye mambo ya entertainment ningejishangaa sana. Kwa sababu moja kati ya ndoto zangu pia na mimi kuwa DJ kama wewe. Nimepiga piga tangu shule ya msingi, sasa mambo akabadilika, akamwambia huku sio njia zako, mtafuta njia. Ushanisoma eh? So mimi na appreciate mzee baba uwezo wako, na wewe ni DJ mkali sana kutokea kusini mwa Tanzania ambao mimi nawafahamu, au sio eh? Ah, okay. Moja kati ya vitu ambavyo nijitolee mfano. Mimi napenda sana utangazaji na vitu kama hivyo, mbali ya kuona hii ndoto ya DJ sio yangu. Ushanisoma eh? Mimi nilishawahi kupelekwa Tanga nikasome chuo, nikajifelisha interview. Hii kwa mara ya kwanza mshua kama atakutana nayo bana, ndio ilikuwa hivyo. Mione, yaani nikajifelisha kwa sababu niliona mshua njia ambazo nataka unizipitisha sio njia zangu.
Sizo sio za kwangu.
Lipa ada kwenye mambo ya utangazaji mimi ninyooshe. Huku kwingine huko itakuwa miayushi. So mimi nikajifelisha bana interview ile ambayo nilienda kuifanya ili tu nitafute njia nyingine ya kusomea mambo ya habari na michongo kama hiyo ambayo leo naendelea nayo. Wanasema kwamba ukifanya kitu kwa passion, yani ukakipenda mwenyewe, hauoni kama jukumu, unaona ni sehemu tu ya maisha yani. Yeah, hata ukifanya hujakula nini, unaona hii kawaida una enjoy.
Una enjoy sababu unafanya unachokipenda.
Yeah. Yeah. So uligusia kwamba ulipita TIA au sio? Iliishiaje hii mwanangu? Kiskuli na harakati hizi za DJ?
Kulikuwa kuna changamoto kidogo hapo kwa sababu kipindi cha nyuma nyumbani, yani walikuwa wanapenda tu nisaidie ile kwamba labda kuna shughuli, lakini sio kwamba iwe kazi ya kila siku.
Yeah.
Umeona? Alafu na mimi nilivyokuja huku sasa, yani ile watu kunipokea.
Yeah.
Yaani kwamba una kitu unaweza.
Yeah.
Sasa ile ndio ikanivuruga hadi kwenye masomo.
Na wewe ikabidi uyapanguze.
Nikayapangua.
Eh bana, wazazi inabidi mtuelewe tu. Watu wanasimamia passion na talent. Twende wazazi, inabidi ujue wa support talent za vijana, au si eh? Na tunaona watu wengi sana wanatoboa kuhusiana na talenti zao bana. Kwa hiyo chuo kikaishia hapo.
Chuo kiliishia hapo, afu kiliishia ujue kwa napiga certificate kipindi kile. Piga certificate afu kipindi hicho Ndo maisha ya klabu ya moto, yani moto yani ilikuta ya moto, lakini pia mimi nilivyoingia kuna moto sasa ukawa kuna sasa ukakuta hapa amesimama George, amesimama Tariki, amesimama mimi.
Ukauwasha tena, yaani ukaongezea petroli. Yeah.
VIP labda kuna mtu mmoja kwa anaitwa kwa Baba Levo. Kienda huku moto, kirudi huku moto, watu wanatoka asubuhi pale. Mimi pia asubuhi naingia chuo. Na bado hapo, unajua ukiwa uko home, yani huna nafasi ile ya kujiachia kwamba labda utakunywa labda hauwezi.
Kalala tu. Yeah.
Yani kama kunywa labda basi kwa kujificha.
Yes.
Na huwezi kunywa kivile yani ili usijulikane.
Yeah. Sijulikane.
Sasa huko ukakuta unajiachia, unapiga vyombo, sasa changanya mitungi, uchovu.
Yeah. Yeah.
Sidhani kama kuna mtu anaweza akasoma kwa staili.
Ukasema ibana kitabu mkiniache kidogo au sie?
Yaani sikusema kiniache, lakini kwamba ishakuwa tu mazingira tu automatic basi kama iko hivyo.
Yaani mazingira tu automatic. Yeah. Wewe mimi hajawahi ile kujifelisha nilivyokuambia, ile kujifelisha interview kule Tanga, sijawahi kujilaumu hadi leo. Wewe vipi, ushawahi kujilaumu?
Bi uongo mbaya, sijajilaumu mpaka sasa hivi.
Nguvu ya kipaji.
Mimi sijajilaumu kwa sababu nikisema nimejilaumu nitakuwa namkosea Mungu. Kwa sababu nakula, nalala sehemu nzuri na bado kuna vitu vyangu vingine vinaendelea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hiki kidogo ninachokipata.
Yeah. Yeah.
Siwezi jua ameniandalia nini mbele.
Mbele. Yeah.
Sasa nikianza kusema najuta sasa hivi, naweza kawa nimesababisha mpaka mipango ya mbele tena sifanyaje, sifanikiwe.
Isifanikiwe.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.